Mambo, mko poa? Hey, chakula cha broiler kimeisha na ndo tumeanza kuuza sasa. Tumefuata chakula sokoni, nani dukani, ili kuwapunguzia kelele. Nimewapa pumba ya mahindi plain, yani haina chochote. Aisee, nilipowawekea ile pumba wakakimbilia kweli, wakarukia kama kawaida yao. Walipokuja kuionja hivi hamna kitu, wakarudi nyuma wote, wakaacha. Yaani wamekaa karibu nusu saa nzima, na waangalia tu, nawaonea huruma, chakula bado hakijafika bado. Nikakaa nikasema hapa sasa, ngoja nikawachukulie maji wanywe, sijawahi. Yaani leo ndo siku hizo ndo changamoto sasa. Baba jana alisafiri, kwa hiyo hakuweza kurudi na chakula kwa wakati, so ikabidi mimi sasa nitumie tu akili. Nikachukua pumba ya mahindi plain kabisa yenye chenga, nikaileta nikawawekea hapa asubuhi, sikuwawekea maji. Nikaona chakula kile awali, nikaenda nikachukua maji, nikajaza maji kwenye vyombo plain, maji plain nimewawekea. Nikaona wanakimbilia kwenye maji, maana chakula walichokula jana jioni lazima wawe na kiu, maji walimaliza. Kwa hiyo nikawekea maji, nikaona wamekimbilia kwenye maji, wamekunywa maji, chakula walikimbilia wakakiacha, wamekunywa maji wamemaliza. Sasa hey, chakula hamna. Mimi nikafungua mlango kama unavyoona nimeuacha wazi ili walau wapate kahewa hewa fulani hivi. My dear, sijui walishauriana. Nimefika hapa chakula chote kimeisha. Wamesusa, wameona sasa hamna jinsi, wamekula chakula chote. So hapa sasa nasubiri mzee aje, akija na chakula nawachotea nawapa. Hii ni session ya asubuhi. Akija na chakula nitawachotea, nitawapa ili kusuuza matumbo, maana hii pumba ya mahindi bwana ina mambo mengi, pumba ina mambo mengi sana. So nitawapatia chakula chao mara kitakapopatikana, lakini kwa sasa wacha waenjoy hii pumba. Wamekula, si unaona? Wamekula kabisa, na wengine wamekaa humo humo walisusa. Hapa sasa niliona tu niwape kuwajaza matumbo, at least kelele zipungue. Leo nimepatwa, leo nimepatwa leo. Lakini unaona nini? Hii pumba hii ukiwapa siku 2 tu uzito wanapungua. Yaani siku 2 3 ukawapa hii pumba plain au umechanganya, si uzito unapungua. Sijawahi kujaribu kuwapa chakula cha kuchanganya, lakini pumba kama pumba hii ukiwapa yenyewe plain uzito wanapungua kwa sababu haina virutubisho. Haina virutubisho my people, haina virutubisho. Na wewe usifanye hivi, yamenikuta tu leo, usifanye hivi, na sijaona sababu ya kuweka siri, nimewaambieni ukweli, lakini usifanye hivi. Broiler na pumba ya mahindi, labda uweke vichanganyio vile vya kutosha, vile tunavyowekeaga Sasso broiler labda, lakini sidhani, sina uhakika. Lakini pumba hii, pumba kama hii pumba hapa hamna uzito wanaoongeza. Hapa ni wanga tu kujaza mwili basi, lakini hakuna kitu kinachoongezeka, yaani kujaza tumbo basi, hakuna kitu kinachoongezeka, na ni makosa, nimefanya makosa. Kwa hiyo usiige hivi, usifanye hivi, jitahidi tuwe na stoku ya kutosha, ili kwamba usipatwe na haya yaliyonipata. Namshukuru Mungu, amesusa, amekaa nusu saa imepita, ameanza kula na sasa hivi ndo wanamalizia hivi. So nitakachofanya nitawaletea baadaye chakula kikifika tu, nitafungua na nitawawekea ku replace. Mimi nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Asanteni sana watazamaji, wasikilizaji mnaoangalia video zangu, asanteni sana kwa kusubscribe, lakini nakuomba uendelee kusubscribe, bonyeza hiyo button nyekundu alafu gusa hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo, kila video tutakayokuwa tunaposti basi itakuwa inakufikia mara moja. Mimi nawapenda sana, nawapenda sana ndugu zangu, nawashukuru na tuendelee kusubscribe ili kwamba chaneli yetu iweze kukua. Unaona bwana, leo ndo kindumbwe ndumbwe chalia. Kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe. Nikija na kile sasa, nikija kuwawekea utaona watakavyokimbilia. Cha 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 cha. Watakimbilia kweli kweli. Sijui nimalizie na hii kuwawekea, maana humu wamemaliza kabisa. Sasa mnakimbia nini? Don't run, Murife.
Unaona ndugu zangu, unaona hii pumba ya mahindi nyeupe haina kitu. Unaona wanavyoishangaa shangaa, kwa shida tu inabidi wale, wanaishangaa shangaa kwa shida tu inabidi wale. Nafanya mchezo, mambo ni magumu bwana, mambo si haba. Haya, mimi nawashukuru sana, niona tu niwasalimia asubuhi ya leo. Yes, nawapenda sana, nawapenda sana na sana na sana. Bila nyinyi mimi siwezi kuendelea na hii channel. Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu sana kwangu, na sitaki kuwadanganya, sitaki kuwapa vitu vya uongo. Usiige hii, hii sio nzuri kwako. Sawa ndugu yangu, love you.